Tumsifu Yesu Kristu. Wapendwa wana wa Mungu, karibuni katika tafakari yetu ya leo, siku ya Jumanne ya kipindi hiki cha kawaida cha mwaka, tukiwa katika ile juma la 17. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Kutoka sura ile 33 mstari ule wa 7 hadi 11 na sura ile 34 mstari ule wa 5 hadi wa 9 na ule mstari wa 28. Injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo kwa sura ile ya 13 mstari ule wa 36 hadi ule wa 43. Mpendwa mwana wa Mungu, nikualike tusafiri wote katika tafakari hii na hasa katika maneno haya ambayo yanatuzamisha katika tafakari yetu ya leo kwamba Bwana Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli. Hii ndio sifa ya Mungu wetu, mwingi wa huruma, mwenye fadhili, ni mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli. Wapendwa wana wa Mungu, ni vyema nikafahamu njia zangu na uhalisi wa ufalme wa Mungu katika maisha. Ni vyema ukafahamu njia zako na uhalisi wa ufalme wa Mungu. Na hivi ndivyo Yesu anavyofafanua mfano ule wa magugu na ngano kuota pamoja. Naye anasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu. Injili Mathayo sura ya 13 mstari wa 37. Mbegu hizi ni wana wa ufalme wa Mungu kwa kupitia Yesu Kristo, kwa kifo chake cha msalaba tulichohesabiwa haki. Magugu ni wana wa yule mwovu Shetani, mwenye kwenda kinyume cha lolote lile jema katika kweli na haki. Hivyo maandiko yanatuambia lile konde ni ulimwengu, zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na ile magugu ni wana wa yule mwovu. Injili Mathayo sura ile ya 13 mstari ule wa 37. Wana wa hawa mwovu hawawezi kuyafanya hayo bila kusukumwa na roho ovu ndani yao, na msukumo huo ni kuridhia hali hiyo. Shetani kamwe hawezi kufanya chochote bila maridhiano nawe. Kwa maana hiyo, maandiko yanatuambia yule adui aliyepanda ni Ibilisi, mavuno ni mwisho wa dunia, na wale wavunao ni malaika. Injili Mathayo ile sura 13 mstari wa 39. Kumbe si vema kumsingizia shetani tu na kuitoa nafsi yako iliyoshiriki moja kwa moja au kwa sehemu katika kweli hiyo. Unajua, mara nyingi mtu akikosea utasikia shetani alinipitia. Shetani hawezi akafanya bila maridhiano na wewe. Yeye ni roho tu, anahitaji vitendea kazi vyake. Kwa hiyo ukikubali kuwa kitendea kazi chake, unashiriki katika uovu. Hata hivyo, pamoja na huruma na upendo wa Mungu kuwa mkubwa kuliko dhambi zetu, na mwisho wa siku tukashindwa kuuridhia upendo na huruma hiyo, kifuatacho ni hukumu ya kweli na haki. Maandiko matakatifu yanatuambia hivi: basi kama vile magugu yakusanyavyo na kuchomwa motoni, ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Injili Mathayo sura 13 mstari wa 40. Kumbe hukumu ya mwisho ni hakikisho la haki tu, yaani justification, kwa yale yote tuliyoyatenda, ambayo kwayo ndiyo kweli ipasayo hukumu.
Kwa hiyo kwanza, hukumu yetu ya mwisho ni tunasema kwa lugha rahisi ni hukumu limbikizwa, accumulative judgment. Hukumu limbikizwa ni kwamba huyu Mungu wetu ni kweli, ni haki, huruma, upendo, si mwepesi wa hasira. Kwa hiyo chochote unachofanya kizuri kitaandikwa, atakiweka makini, atakisadifu. Unalofanya baya lolote kwa mwenzako, kwa wewe mwenyewe, hakitaandikwa popote, hakitafanya chochote, kwa sababu Mungu wetu ni ukweli. Mungu wetu ni uzuri wa kila kitu, ni wema wa kila kitu, ni upendo wa kila kitu. Kwa hiyo hafananishwi na uchafu. Sasa siku ya hukumu inakuwaje? Siku ya hukumu Mungu anachofanya, anataka kukuhakikishia kile ulichokifanya hapa duniani kwa muda aliokupa, miaka yako aliyokupa hapa. Ndio maana tunasema ni justification, to justify ulichokifanya, unastahili kuwa hapa. Kwa maana nyingine atakwambia, na imagine niko mbele ya kiti cha hukumu, Edgar ataitwa malaika, mtu malaika akalete ile faili la Edgar, ile faili litaletwa, idadi ya peji za ile faili ni sawa na miaka yako uliyoishi hapa duniani. Kwa hiyo atafungua ukurasa wa kwanza, hakuna chochote; wa pili hakuna chochote; wa nne hakuna chochote, karatasi nyeupe tu. Kwa hiyo maana yake nini? Katika ulimwengu huu hakuna jema lolote ulilofanya. Yaani ulikuwa unafanya mabaya, lakini mabaya hawezi kuandikwa kwa sababu Mungu hafananishwi na uchafu. Na wale ambao hajafanya chochote chema, tunaambiwa barabara yao ni pana na mlango ni mpana. Kwa sababu gani? Watabeba uchafu wao wote kwenda jehanamu, na wale waliofanya mazuri njia ni nyembamba. Kwa hiyo hauhitaji zaidi ya vazi lako jeupe zuri na kumpendeza Mungu. Na ndiyo maana nasema hivi, maswali mawili ni muhimu sana hayo kujiandaa kujibu siku ya hukumu. La kwanza, Mungu mwenye haki atakuuliza, mfano Edgar, ulipenda kama mwanangu alivyopenda mpaka kufa msalabani? Ulipenda kama alivyopenda mwanangu? Yaani kulipa tu sehemu ya ile sadaka alijitoa pale msalabani, ulipenda? Macho yatakutoka. Swali la pili, ulitumia vyema vipaji, karama nilizokupa? Kwa sababu hizo karama Mungu alizokupa sio zako, hizo ni kwa ajili ya watu wengine, na kufanya ulimwengu hapo tunapoishi leo uwe sehemu salama na nzuri zaidi ya wengi kuishi. Kwa hiyo maswali mawili hayo muhimu sana kujiandaa kujibu siku ya mwisho. Lakini wakati uko hapa duniani, tenda kadri ya hayo maswali, ili mwishoni usiwe na muda mwingi wa kujibu, kwa sababu atachofanya hata ukijitetea haitasaidia, kwa sababu hukumu ya mwisho ni justification. Ataenda kuratify, just to ratify kwamba wewe kwa haya uliofanya unastahili hapa. Ndio maana maneno haya ni ya msingi sana tunaposoma kwenye maandiko matakatifu. Kuna kulia na kusaga meno. Kulia na kusaga meno inamaanisha hivi: at this particular moment of judgment, katika kipindi hiki cha hukumu hakuna nafasi ya kujitetea tena, kwa sababu nafasi ulishapewa, unayo leo na sasa ni wakati wa kuwa mzuri zaidi. Kwa kipindi kile cha hukumu hakuna muda wa kujitetea, ndio hapo utalia na kusaga meno, na wale ambao hawana meno, pendwa, tutasaga fizi, usicheke. Kwa hiyo huo ndio ukweli wa hukumu yetu ya mwisho, na hukumu hii kwa kweli inabidi kujiandaa kuanzia sasa. Neno aliyefanyika mwili na kukaa kwetu, yani ile Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 14, ndiye mwenye kuyaratibisha yote haya siku ile ya mwisho, kwa sababu kwa kumwilishwa kwake kumempa fursa kubwa ya kujua ubinadamu wetu katika mema na mabaya, isipokuwa yeye hakutenda ubaya wala dhambi. Waraka wa kwanza Mtume Petro kwa watu wote, ile sura ya pili mstari wa 21 hadi wa 22. Na hivi ndivyo itakavyokuwa, yaani mwana wa Adamu atatuma malaika zake, Nao watakusanya kutoka katika ufalme wake machukizo yote na hao watendao maasi, na kuwatupa katika tanuru ya moto, ndiko kutakokuwako kilio na kusaga meno. Injili Mathayo sura 13 mstari wa 41 hadi ule 42. Ndugu yangu, utalikwepa fyekeo hili? Nilivyosema, jiandae kwa yale maswali mawili. La kwanza, je, umependa kama alivyopenda Yesu hadi akafa kifo kile cha aibu pale msalabani? Na pale tunaambiwa alitupenda upeo. Injili ya Yohana ile sura 13 mstari wa kwanza. Na la pili, umetumiaje vyema vipaji na karama alizokupa Mungu hapa duniani ili kupafanya sehemu nzuri zaidi ya kuishi na sehemu nzuri ya kujiandaa katika uzima wa milele? Maswali mawili ya muhimu sana. Pamoja na hukumu hiyo ya haki, Mungu wetu ni huruma na upendo, na ndiyo sifa na nature yake, asili yake. Ni Mungu pamoja nasi, yani Imanueli. Isaya ile sura 7 mstari wa 14 na Mwinjili Mathayo ile sura ya kwanza mstari wa 23. Basi desturi ya Musa ilikuwa kuitoa ile hema na kuikita nje ya marago, mbali na hayo marago, akaiita hema ya kukutania. Hata kila mtu aliyekuwa akitaka neno kwa Bwana akatoka akaenda hata hema ya kukutania iliyokuwa nje ya marago. Kutoka ile sura 33 mstari wa 7. Mungu ambaye mwanzo alionekana kuwa mbali sana, sasa kwa ishara ya nguzo ya wingu anashuka kati ya watu. Maandiko yanatuambia, ikawa Musa alipoingia humo hemani, ile nguzo ya wingu ikashuka ikasimama mlangoni pa ile hema, naye Bwana akasema na Musa. Kutoka ile sura 33 mstari wa 9. Leo kwa fumbo la mkate na divai tunakutana na Kristo ambaye ndiye neno aliyefanyika mwili na kukaa kwetu. Injili ya Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 14. Kama ilivyokuwa nyakati zile, Bwana kusema na Musa uso kwa uso. Kutoka ile sura 33 mstari wa 11. Leo tunakutana na Kristo katika neno lake, Ekaristi Takatifu, na kwa kuzishika kiaminifu amri zake, na hasa amri ya mapendo. Injili ya Yohana ile sura 13 mstari ule wa 35. Na hapa anatuambia Yesu, nawapeni amri mpya, mpendane kama mimi nilivyowapenda. Amri mpya, upendo. Na Mtakatifu Agustino anasema ukipenda utafanya yote. Hukumu yetu ya mwisho itapimwa kwa namna tulivyopenda tungali hai, kwa sababu kabla ya yote Mungu alitupenda kwanza na kutuchagua. Injili ya Yohana ile sura ya 15 mstari wa 16. Na ndivyo Bwana alivyotangaza mbele ya mtumishi wake Musa kwamba Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana, Bwana Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu uovu kuwa hana hatia kamwe, mwenye kuwapatiliza watoto uovu wa baba zao na wana wa wana wao pia hata kizazi cha tatu na cha nne. Kutoka ile sura 34 mstari wa 6 hadi wa 7. Kwa wasifu huu wa Mungu ametuachia uhuru wa kumtafuta au kumkana, na katika kweli hii hukumu ya Mungu inabaki kuwa ya haki. Ndugu yangu, ni kweli pasipo shaka kwamba Musa aliona tatizo la ubinadamu wetu na kusema, ikiwa sasa nimepata neema mbele zako Bwana, nakuomba Bwana uende kati yetu, maana ni watu wenye shingo ngumu, ukasamehe uovu wetu na dhambi yetu, ukatutwae tuwe urithi wako. Kutoka ile sura 34 mstari wa 9. Pamoja na ugumu wa mioyo yetu, sheria ya Bwana inabaki kuwa mwongozo wa maisha yetu. Na hapa ndipo pale tunapoongelea amri 10 za Mungu. Kutoka ile sura 34 mstari wa 28. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kama vile magugu yakusanyavyo na kuchomwa motoni, ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Injili Mathayo ile sura ya 13 mstari ule wa 40. Tuombe. E Yesu na mkombozi wetu, niongoze kadiri ya sheria yako siku zote za maisha yangu. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie Jumanne njema, lakini unapopata habari hii mshirikishe na mwenzako, like, subscribe na comment, lakini zaidi tuendelee kumega mkate pamoja. Asante.